Afande Mpemba, nakuomba.
Yes sir.
Okay. Mpe nguo zake nini avae, mpe viatu.
Sawa.
Aende naye.
Tete, inuka hapo.
Isaac on the beat.
Ah, kaka naelekea pale Konani.
Konani. Konani ya sehemu gani?
Pale mbele hapo kwa mzee Juma hapo.
Ah, kwa mzee Juma. 3,000 pale.
Ah, kaka ni 2,000 kaka.
2,000 hapo pale 3,000 ndugu yangu, pale ni mbali sana. Labda nikuishilizia hapo nyuma.
Poa, haina shida. Halo? Unasema?
Nauliza, je, kuna yeyote kati yenu anazuiwa haki ili Adamu Matayo Dangote na Latifa John Joseph tusiwafungishe ndoa siku ya leo? Na kama hapana, mtanyamaza kimya, na kama ndiyo, ajitokeze, na kama hayupo, makofi mengi kwa Yesu. Kwenu maharusi, je, kuna yeyote mwenye sababu ili tusiwafungishe ndoa siku ya leo?
Unasemaje? Kanisa la wapi? Niambie kanisa la wapi? Kanisa la wapi? Poa poa, nakuja. Nakuja. Oya, unasikia? Usinipeleke kule Konani, nipeleke pale kanisa la Moravian.
Ah, kaka huko itakuwa 3,000.
Hata kama ni 5,000 nipeleke kanisa la Moravian chapu kaka, chapu. Kaka, nini shida?
Kaka mafuta kaka ameisha. Da.
Hata mafuta ndugu yangu, naenda kufanya kazi, unajua pikipiki haina mafuta kaka.
Labda tumshukuru jamaa.
Hebu sikia, sikia, sio okay, chukua hela yako. Chukua hela yako.
Samahani sana.
Chukua hela yako bwana.
Kwako bwana harusi, umekubali kumwoa Latifa John Joseph ya kuwa atakuwa ni mke katika nyakati zote, nyakati za shida na raha, utawaepuka wote na kuwa naye pekee? Na kama ndiyo, jibu ndio, na kama hapana, sema hapana.
Ndio nimekubali.
Kwako binti Latifa John Joseph, umekubali kuolewa na bwana Adamu Matayo Dangote ya kwamba atakuwa ni mume katika maisha yako yote, nyakati zote, katika nyakati za shida na raha, utawaepuka wote na kuwa naye peke yake? Na kama ndiyo, jibu ndio, na kama hapana, sema hapana. Ninarudia, binti Latifa John Joseph, binti Latifa John Joseph, umekubali kuolewa na bwana Dangote, na bwana Adamu Matayo Dangote, na kwamba atakuwa ni mume wako katika nyakati zote, katika shida na raha, na utawaepuka wote na kuwa naye peke yake? Na kama ndio, jibu ndio, na kama hapana, sema hapana. Binti Latifa.
Latifa! Latifa!
Usifanye hivyo Latifa. Latifa. Latifa, mimi tuna ndoto nyingi sana Latifa. Alikuwa kosa langu Latifa. Latifa. Alikuwa kosa langu Latifa. Usinisaliti Latifa. Kumbuka ahadi zetu Latifa. Nakupenda sana Latifa.
Mama, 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 mama. Mama, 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 mama. Mama, mama.
Dhoruba inatupa, tunavuma, tunaangamia. Dhoruba ya maisha, ya moyo, ya pesa.
Shangazi, nimekuja kwako nataka mahali yangu.
Karibu ukae kwanza baba. Sasa tazungumza hivyo bila hata salamu. Unakuja tu unadai mali baba. Ungekaa kwanza.
Hapana shangazi. Mwanao kaniaibisha mbele ya macho ya watu.
Hilo nalijua baba. Karibu ukae kwanza. Sasa tutazungumzaje ukiwa huko katika hali?
Nikikaa mahali yangu natoka.
Tuzungumze hayo yote yatajulikana babangu, lakini ulivyo hivyo tutazungumza nini baba? Karibu ukae kwanza.
Siko sawa kabisa shangazi. Siko sawa kabisa.
Nalijua hilo. Najua hauko sawa baba, lakini karibu ukae kwanza mwanangu, tuzungumze. Karibu ukae babangu.
Kilichonileta hapa ni pesa yangu tu, hamna kingine zaidi hapo.
Yaani hata shilingi 100 babangu sina.
Unajua ni kiasi gani gharama nilotumia?
Najua baba umetumia gharama nyingi, lakini kwa sasa hivi sina chochote na kipindi kigumu babangu.
Kwani kuna nini? Kwani shemeji shida nini? Kwani si hata mimi nafaa tu kama mdogo wangu amekukataa? Hmm? Kwani mimi sifai?
Sasa shangazi, hizi ni hasira tu. Naomba tuzungumze vizuri.
Eh, ndiyo babangu nakusikiliza.
Aje sasa tumalizie.
Lakini utaniongeza kahela kidogo babangu.
Shilingi ngapi sasa shangazi na wewe?
Kama milioni 6 tu baba.
Milioni 6.
Eh.
Imeisha hiyo.
Sawa babangu, ngoja niwache.
Mvua za maisha zinania, roho kavu kama jangwa, kila mtu anajigonga akitafuta nafasi ya pumzi. Madeni kama mafuriko, tamani mafuriko,
Poa.
Pata mawasiliano yako.
Haina shida.
Dhoruba, oh, kila mmoja wetu anajitafutia kilinda. Mvua za maisha zinania, roho kavu kama jangwa, kila mtu anajigonga akitafuta nafasi ya pumzi. Madeni kama mafuriko, tamani mafuriko. Unakuta mwenzio anajitosa kwenye mwamba bila kufikiri mara mbili. Mitaani giza, roho zimejaa chuki. Ite pinzani, mimi ni mja wa pesa na pato la usiku. Mama nalia, baba ameachwa na maneno, Moto anateseka, anajua tu lugha ya mkazo. Ni dhoruba ya njaa, ya haja, ya kukosa ridhaa. Dhoruba inavuma, inachoma, inauma. Dhoruba inachoma, tunavuma, tunaangamia. Ya maisha, ya moyo, ya pesa inatuita kwenye mtego. Oh, dada mrembo alitazama angani kwa ndoto, akamwona mfalme aliyekuja kwa Range Rover nyekundu. Mkanda wa chuma akaufunga kwenye mwili, akasema ni pambo. Alilala usingizi, ndoto zikapotea kwenye mvua ya machozi. Mapenzi ya dhati yalipigwa kofi, yakatoweka kwenye bagi. Ulinzi wa silaha, usaliti ndani ya gari. Mmoja alikufa kisa mwenzake aliuza siri kwa 300,000. Tamaa ya pesa inafanana na sumu ya nyoka, inakunywa mzio wako halafu inakufyeka. Ni dhoruba ya kilema ya hatari ya kuana kwa ajili ya fedha. Dhoruba inavuma, inavuma, inachoma, inauma. Dhoruba, dhoruba inatupa, tunavuma, tunaangamia. Ya maisha, ya moyo, ya pesa inatuita kwenye mtego. Oh, lakini katikati ya mvua hii bado kuna tumaini. Pale palipoporomoka mwanga, kuna wimbi la pumzi. Moyo mmoja uliweza kusubiri, hakufuata.
Mke wangu, hapa ndo nyumbani kwangu, mazingira kama jinsi unavyoona.
Ni pazuri, nimependa mazingira ni mazuri.
Kawaida sana.
Pazuri kiukweli. Mdogo wangu amepoteza bahati sana.
Achana na yule. Maana wewe umemzidi uzuri. Yaani hata sijui kwake nilikuwa napata nini.
Wewe tena.
Kweli. Yaani hata sijui kwake nilikuwa napata nini. Na akanifanya kuuza gharama nyingi sana.
Pole, sijali.
Wewe mrembo sana. Ah, kipindi kile hata sijui kwa wapi.
Dhoruba, dhoruba inavuma, inachoma, inauma. Dhoruba inatupa, tunavuma, tunaangamia. Dhoruba ya maisha ya
Shikamoo shangazi. Shangazi, shikamoo.
Hiyo salamu yako ni hela.
Hamna shangazi, sio hela lakini shangazi mbona unajibu kwa hasira hivyo?
Zungumza kilichokuleta. Mimi nafua bwana, usinipotezee muda.
Shangazi. Nimekuja kwa tatizo moja. Unajua kuna kipindi fulani toka muda mrefu vijana na mke wangu. Mke wangu nikimpigia simu apokei, akanaondoka ni bila kunipa taarifa yoyote kwa anaelekea wapi. Nikajua kuwa amekuja hapa kwako shangazi, nikamali nije kumwangalia.
Kwa hapa ndio umeona sehemu ya kutunzia wasimbe, si ndio?
Hamna shangazi, sababu nimemchukulia hapa. Kwa hiyo nikajua alipoondoka kule nyumbani kwangu kaja hapa kwako shangazi.
Mimi nahisi kama ananipigia tu kelele.
Hamna shangazi, useme hivyo.
Nataka niondoke.
Sasa wewe ndio wapi shangazi?
Nataka kuondoka. Kwa hiyo hapo utabaki peke yako.
Naomba tukae kwanza tuweze kuzungumza.
Jamani.
Shangazi. Shangazi.
Isaac on the beat.
Maisha si ndo haya sasa. Umekaa zako humu ndani na kaubaridi fulani vya amazing. Ah, Aisee, hivi naachaje kuzaa huko sasa kwa mfano? Yaani sipati picha. Mtoto wangu anavyoruka kwenye hayo makochi. Nimembana midoli yake mama. Kapendeza. Yaani mtoto anakuta mama unaisikia inashuka. So kwa ili ng'ombe kule. Mtu mwenyewe anaendesha bajaji, anataka nimzalie Adija mimi. Mimi. Hey, angesubiri sana. Musao nizalie. Nafikiri kuzaa mchezo. Ha. Yaani hapa jamani. Nitake nini tena mimi jamani? Mungu naomba unipe hiyo mimba haraka. Yaani nimzalie huyu mwanaume azidi kunipenda. Mungu. Watu wanachezea bahati. Nitake nini mimi? Asante Mungu. Tena naomba hiyo mimba unipe mapema.
Mvua za maisha zinania, roho kavu kama jangwa, kila mtu anajigonga akitafuta nafasi ya pumzi. Madeni kama mafuriko, tamani mafuriko, unakuta mwenzio anajitosa kwenye mwamba bila kufikiri mara mbili. Mitaani giza, roho zimejaa chuki, ite pinzani, mimi ni mja wa pesa na pato la usiku. Mama nalia, baba ameachwa na maneno, moto anateseka, anajua tu lugha ya mkazo ni dhoruba ya njaa, ya haja ya kukosa ridhaa. Dhoruba inavuma, inachoma, inoma. Dhoruba inachoma, tunavuma, tunaangamia. Ya maisha ya moyo ya pesa inatuita kwenye mtego. Oh, dada mrembo alitazama angani kwa ndoto, akamwona mfalme aliye